Habari, karibu tena kwenye channel yangu ya Swahili Steps, Swahili with Sita. Leo tutapika chakula kutoka Mexico, lakini tunatumia chapati za Kitanzania. Wa Mexico wanatumia tortilla. Hiki chakula kinaitwa chicken enchilada. Unaweza kufanya chicken enchiladas, unaweza kufanya beef enchiladas, inategemea. Enchilada sauce yenyewe ndio hii ambayo ni ya nyanya na viungo vingi kama cumin na kuendelea. Kwa hiyo unachemsha nyanya alafu una blend. Ukishamaliza unakuja, njoo waonyeshe. Unakuja una blend pia cheese, mozzarella na cheddar, mimi nimechanganya. Alafu una blend pia, unatafuta kuku pia, unamchemsha kuku. Ukishamchemsha kuku, unaongezea hii corn, uyoga, karoti, hoho na olives. Sasa ile cheese, chapati yako unachukua unaiweka chini, unaweka cheese kwanza, alafu unachukua hivi hapa, ukishavichukua unaviongezea, alafu unavikunja. Ukishavikunja ndo unakuja unaweka kwenye enchilada hii pan. Hii ya chini ni ile enchilada sauce, unaimwagilizia kwanza kwenye pan kwa chini. Haya, hivyo ndio unapopika enchilada. Ukishamaliza hapa, unachukua tena hii enchilada, taonyesha, unamwagia, unaonyesha, unamwagia tena enchilada sauce kwa juu. Ukishamwagia enchilada sauce kwa juu, unachukua cheese yako pia unanyunyizia kwa juu kama hivyo. Kwa hiyo ukishanyunyizia hii utaweka kwenye oven kwa angalau dakika 15 tu. Ukishaona imeanza kuwa brown, unaitoa. Haya, nikutakia wakati mzuri. Hapa ndo mwisho wa video yetu ya leo. Until next time, karibu, bye. Enchilada yetu tayari tumeshaitoa kwenye oven kama unavyoiona. Kwa hiyo sasa tumeweka kidogo guacamole. Huu ni wali wa nyanya na haya ni maharage yaliyopondwa ponda, alafu na jalapeno hizi hapa. Hizi zote wa Mexico ndio wanapenda kula jalapenos. Kwa hiyo tunachukua enchilada yetu tunaikata. Sasa inategemea, kuna mwingine anaweza kuchukua nzima au unaweza pia kukata nusu alafu unaweka kwenye sahani. Sawa? Haya, nitawaonyesha ikiwa tayari.